Kuna yangine yamezaliwa mawili kuhusu hii corona, na yenyewe itakuwa ni fursa tuyajibu haraka haraka hapa hapa katika hii sauti, huenda tukakosa fursa nyingine. Kuna huyu ndugu yetu anauliza swali, tumsikilize.
Nilikuwa na ulizo kidogo, nilikuwa naulizia kuhusu hizi message ambazo zimetanda mitandaoni zinazungumzia kuhusu kesho Alhamisi ya watu wamke na swaumu ya suna ya kunuia kuhusu ugonjwa la korona ili hapa yani ya sijui kama saumu kama hiyo hapo inajuzu au vipi, shekhe wangu? Nilikuwa nataka unisaidie sababu hiyo imetembea mpaka kwenye redio kabisa, BBC nimesikia ya wanatangaza kuhusu kuhamasisha watu wa swaumu Alhamisi kesho hiyo hapo. Nataka unisaidie kwa hilo inshallah.
Huyo ni uzushi mwingine ambao umezagaa kuswaumu kwa pamoja kwa nia ya kuondoa magonjwa haya. Hiyo haikubaliki, ni uzushi mtupu. Na kuna janga lingine au uzushi mwingine nimeuona siku zinazoisha. Je, tunaweza tukaswali swalatul haja? Swalatul haja. Ipo hadithi ambayo ilipokea Imamu Ahmad, eti Mtume anasema man tawaddaa fa asbagha alwudhu'a thumma salla rak'atayn yutimmahuma a'tahu Allahu mas'ala muajjalan au muakhara, atakaye tawaza vizuri akaswali rakaa mbili akazitimiza vizuri, thumma salla rak'atayn yutimmuhuma, akasali rakaa mbili akazitimiza vizuri, Allah tabaraka wa taala atamuondolea haja yake au atampa anachokitaka, achelewe au amharakishe. Hii hadithi ni dhaifu, si sahihi. Pako jamaa mmoja anaitwa Maimun Abi Muhammadi Almurai. Huyu jamaa hajulikani, anasema al-Imamu Ibn Mu'in la a'rifuhu, simjui. Na Ibn Adi anasema faala hadha yakunu majhula, huyu mtu hajulikani. Na Imamu Dhahabi anasema la yuraf, hajulikani. Kwa hiyo sala ya haja si sahihi, isisaliwi sala ya haja. Pia watu wasiswaumu kwa nia eti ya kuondoa korona, na pia na watu wasiombi kunuti kwenye sala zao. Hii ndio sahihi, wallahu a'lam.